Biashara wadogo katika soko la Gikomba, Nairobi, waliungana na timu ya serikali mbadala kukashifu uvamizi mkali uliofanyika usiku kwenye biashara zao, wakiutaja kama ukaidi dhidi ya Wakenya. Wakizungumza katika soko la Gikomba ambalo hivi karibuni lilibomolewa usiku na serikali, wameeleza tukio hilo kuwa aibu ya kimataifa, wakisema kuwa utawala ambao bahati yake inaonekana kuporomoka unachagua kuwalenga wafanyabiashara wasio na uwezo walio chini kabisa katika ngazi ya uchumi, wakati wenye nguvu wanaendelea kulinyang'anya taifa kwa viwango visivyowahi kuonekana hapo awali.
Ahadi kwa watu ya Gikomba, mwaka ujao tukipata serikali, watu ya Gikomba mutafanya kazi pahali mlifanya tangu zamani. Na hata Kasongo, ukiiba hii shamba ya Gikomba 15.5 acres, tukiingia kwa serikali wiki ya kwanza tutachukua hiyo shamba kutoka kwako turegeshe watu ya Gikomba. Wewe Kasongo, umetangaza vita na maskini, umetangaza vita na watu ya pale chini, umetangaza vita na mahasla, unahangaisha mahasla, unahangaisha kila mtu. Kwa nini Kasongo umetangaza vita na maskini wa Kenya?
Hii ni court order. Hii hapa ni court order kusema watu wa Gikomba wasibomolewe manyumba yao na mahali ya biashara, lakini Ruto akaleta usiku wa manane mabuldoza na kuharibu mali ya umma.